Mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu mchana huu hapo leo. Tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais mstaafu Donald Trump amehojiwa chini ya nusu saa. Mahojiano ya lazima ya rais mstaafu wa Marekani Donald Trump yalimalizika chini ya nusu saa ya maswali pamoja na majibu ya kawaida. Mtu anayefahamu swala hilo ameliambia shirika la habari la DW. Mtu huyo hajatambulika kwa jina na amezungumzia shauri hilo hadharani na amezungumza kwa masharti ya kutokutajwa jina kabisa. Rais huyo wa zamani aliulizwa maswali na afisa wa uangalizi katika jiji la New York kwa ripoti ambayo itakusanywa na kuwakilishwa kwa hakimu wa mahakama. Wanasema kwamba mahakama hiyo inaweza kutumia ripoti hiyo kusaidia kuamua adhabu ya Trump kufuatia kutiwa hatiani Mei 30 kwa kughushi rekodi za biashara ili kuficha kashfa ya ngono. Hakimu anaweza kutoa adhabu mbalimbali kwa Trump kuanzia muda wa uangalizi, kutoa huduma kwa jamii mpaka kifungo cha miaka 4 gerezani. Pia tunaambiwa Marekani pamoja na Ufilipino zimehitimisha mazoezi ya kijeshi. Mamia ya wanajeshi wa Marekani pamoja na Ufilipino siku ya jana wamehitimisha mazoezi mapya ya kijeshi kaskazini mwa Ufilipino. Mazoezi hayo yalipima umadhubuti kwa zaidi ya wiki ya joto kali na hali mbaya ya hewa, kujiandaa kukabiliana na tishio lolote katika misitu ya tropical pamoja na visiwa vilivyotawanyika. Majenerali wa Marekani pamoja na Ufilipino wamesema utawala wa Rais Joe Biden umekuwa ukiimarisha ushirikiano wa kijeshi katika eneo la Indo-Pacific ili kukabiliana na China pamoja na makabiliano yoyote yanayoweza kutokea kwa Taiwani pamoja na maeneo mengine ya Asia. Hatua hiyo imeambatana na juhudi za Ufilipino za kuimarisha ulinzi wa eneo lake huku kukiwa na mizozo inayoongezeka dhidi ya Beijing katika bahari ya South China. Mazoezi makubwa ya kijeshi ambayo yamefanyika Hawaii katika miaka ya hivi karibuni, wanasema chini ya kituo cha pamoja cha utayari wa kimataifa wa Pasifiki kwa jeshi la Marekani yameanzishwa Ufilipino mwaka huu. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tuende kule nchini Ukraine ambapo tunaambiwa watu 6 wameuawa Ukraine kwa mashambulizi ya Russia. Takribani watu 6 wamejeruhiwa siku ya jana baada ya nyumba pamoja na magari na biashara kuharibiwa kwa mabomu matatu yaliyorushwa na Russia kwenye mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraine katika mji wa Kharkiv. Meya katika jiji hilo amesema kupitia mtandao wa Telegram. Meya huyo amesema huenda bado kuna watu chini ya vifusi kufuatia shambulizi katika mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Kharkiv ni mji wa jirani kwa muda mrefu umelengwa na mashambulizi ya Russia, lakini kwa siku za hivi karibuni mashambulizi yamekuwa ni makali zaidi yakiwalenga raia na mtandao wa nishati katika eneo hilo. Russia inakanusha kabisa kuwalenga raia kwa makusudi, lakini maelfu ya raia tayari wameuawa na kujeruhiwa katika kipindi cha uvamizi wake kwa Ukraine. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Umoja wa Mataifa umesisitiza mwito wa Hamas pamoja na Israeli kukamilisha mapigano yao. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeongeza ujumbe wake wa mwito wa Hamas na Israeli kutekeleza makubaliano ya juhudi za kusitisha mapigano na kuachilia mateka wa Gaza. Leo tumepiga kura kwa ajili ya imani, balozi wa Marekani wa Umoja wa Mataifa Linda Thomas amewaambia wajumbe wa baraza hilo kufuatia kura ya 14 za kuunga mkono azimio lililoandaliwa na Marekani linalounga mkono pendekezo la kusitisha mapigano huku Russia ikiacha kupiga kura. Amesema mpango huo ndio njia bora na pekee ya kumaliza vita vilivyodumu kwa miezi 8 vilivyoanza na mashambulizi ya kigaidi ya kundi la Hamas ndani ya Israeli hapo Oktoba 7. Russia ilihoji iwapo Israeli imetia saini kweli na kusema kwamba hakuja kuwa na maelezo ya kutosha kuhusu pendekezo la kusitisha mapigano kwa baraza hilo kutoa baraka zote. Mwakilishi wa Russia amesema kwamba baraza hilo halipaswi kutia saini makubaliano yasiyo na uhakika wowote.
Na tunaambiwa Blinken amesisitiza mpango wa baada ya vita wa Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza umuhimu wa mpango baada ya vita huko Gaza katika mkutano wake siku ya jana Jumatatu na waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kwa mujibu wa wizara ya mambo ya nje, Blinken kadhalika amesisitiza umuhimu wa kuzuia mzozo huo usisambae zaidi katika maeneo mengine. Aidha, Blinken amesisitiza kwamba kusimamisha mapigano kutafungua uwezekano wa utulivu katika eneo la mpaka wa kaskazini wa Israeli na maingiliano zaidi na mataifa mengine ya eneo hilo. Pendekezo hilo ambalo lipo mezani kwa sasa. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende kule katika visiwa vya Czech ambapo tunaambiwa kwamba Jamhuri ya Czech imefungua kituo cha Taiwani. Jamhuri ya Czech siku ya jana imesema kwamba imefungua kituo kipya cha kuimarisha mahusiano ya kitamaduni na kidiplomasia katika mji mkuu wa Taiwani wiki hii, hatua ambayo huenda ikaikasirisha China. China inatambua Taiwani kuwa ni sehemu yake chini ya sera ya China moja. Mwezi uliopita ilizindua mazoezi ya kijeshi kuzunguka kisiwa hicho kinachojitawala. Jamhuri ya Czech, Umoja wa Ulaya na mwanachama wa NATO, inafikia sera za China moja kama EU, lakini maafisa wake wanaendeleza uhusiano wa karibu na Taiwani. Kituo cha Czech nchini Taiwani kitazindua shughuli zake siku ya Ijumaa Juni 14 na maonyesho ya picha za Czech katika Wizara ya Mambo ya Nje imeeleza. Shirika la habari la CTK limemnukuu mkuu wa kituo cha Czech akisema raia wa Czech anakuambia wanataka kuonekana na kusikilizwa. Wizara ya Mambo ya Nje ya Czech ina vituo 28 vinavyotangaza taifa hilo katika nchi 25 ulimwenguni isipokuwa China pekee. Na mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja. Matangazo haya tunachambua kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili na moja kwa moja tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Na sasa turudi katika bara letu la Afrika. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba watu wenye silaha nchini Nigeria wamewaua watu 25 katika uvamizi wa kijiji. Wanasema takribani watu 25 wameuawa na wengine kutekwa nyara na watu wenye silaha katika jimbo la Katsina kaskazini magharibi mwa Nigeria. Makumi ya watu waliokuwa na bunduki wakiwa na pikipiki walivamia eneo la Yogele huko Kanara siku ya Jumapili jioni. Kamishna wa masuala ya usalama wa serikali ameliambia shirika la DW. Mashambulizi ya magenge yenye silaha yanayojulikana kama majambazi kaskazini magharibi na katikati mwa Nigeria yamekuwa na kawaida na mamlaka imeonekana kukosa uwezo wa kuyazuia licha ya madai ya serikali pamoja na vikosi vya usalama kwamba wanafanya kazi kumaliza ukosefu wa usalama. Wakazi waliambia DW kwamba makumi ya watu waliokuwa na bunduki wakiwa kwenye pikipiki waliingia katika jamii wakifyatua risasi kiholela na kupora maduka kabla ya kuwateka nyara zaidi ya watu, anakuambia wasiojulikana. Watu waliouawa na majambazi ni zaidi ya watu 50 kwa sababu baadhi ya maiti bado hazijatolewa polini, alisema mkazi mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe. Waliwaua watoto pamoja na wanawake, wanaume na kuteka nyara idadi kubwa ya watu waliojeruhi zaidi ya wakazi 30 ambao kwa sasa wanapokea matibabu katika hospitali kuu. Mkazi mwingine aliambia Reuters kwamba aliponea chupuchupu mashambulizi hayo ambayo alisema kwamba yaliendelea hadi saa za alfajiri siku ya Jumatatu. Mji wetu umegeuka kuwa ni eneo la kifo, takribani kila nyumba, vijiji vimegeuka na mashambulio hayo. Wakazi walionusurika wanajaribu kubaini ni watu wangapi wametekwa nyara. Mnamo Disemba mwaka wa 2020, zaidi ya wanafunzi 300 walitekwa nyara. Baadaye waliachiliwa wiki moja baada ya serikali ya jimbo la Katsina kuthibitisha kuwa walikuwa kwenye mazungumzo na watekaji nyara. Mwezi Machi mwaka huu, makumi ya abiria walitekwa nyara katika shambulio la mchana pia katika eneo hilo la Katsina, jimbo ambalo rais wa zamani wa Nigeria Muhammad Buhari anatokea katika ukanda huo. Na kule Afrika Kusini tunaambiwa bunge la Afrika Kusini kumchagua rais ajaye siku ya Ijumaa. Wabunge takriban 400 waliochaguliwa katika uchaguzi wa bunge nchini Afrika Kusini tarehe 29 Mei wanakutana Ijumaa hii mjini Cape Town. Rais wa mahakama ya katiba ya Afrika Kusini Imetangaza chini ya kifungu cha 51 cha katiba kwamba kikao cha kwanza cha bunge kitafanyika siku ya Ijumaa Juni 14 majira saa 4 asubuhi, anakuambia saa za mchana, saa za Afrika Mashariki itakuwa ni saa 5. Wizara ya Sheria imetangaza katika taarifa kwa vyombo vya habari siku ya jana. Afrika Kusini ilifanya uchaguzi wenye mshindani mkubwa zaidi tangu kuja kwa demokrasia nchini humo mwishoni mwa mwezi Mei. Chama cha Africa Congress yani ANC kilichokuwa madarakani tangu mwisho wa ubaguzi wa rangi kilipata asilimia 40 pekee ya kura na kushuka chini ya asilimia 50 kwa mara ya kwanza katika chaguzi za kimataifa. Bila ya wingi kamili wa chama chake, Rais Cyril Ramaphosa mwenye umri wa miaka 71 alitoa wito wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa inayohusisha ANC pamoja na sehemu kubwa ya upinzani kuanzia mlengo wa kulia hadi kushoto kabisa. ANC sasa ina viti 159 pekee ikilinganishwa na 230 katika bunge lililopita. Chama kikuu cha upinzani cha DA kilipata viti 87 kwa msingi wa mpango wa kibepari, huku chama chenye siasa kali za mlengo wa kushoto cha EFF kilishinda viti 39 kwa kuunga mkono mageuzi makubwa kama vile ugawaji upya wa ardhi na watu weusi na kutaifishwa kwa sekta muhimu za kiuchumi. Chama cha rais wa zamani Jacob Zuma cha MK kilikuwa cha tatu kwa ukubwa nchini humo kikiwa na viti 58. Chama hiki kilitangaza nia yake ya kuwasilisha pingamizi la kisheria ili kuzuia kikao cha kwanza cha bunge kukikashifu na ukiukaji wa sheria wakati wa upigaji kura.